Wapindishana tatu. Twende. Mama ni siku ya wananchi, kabumbu kati ya doa. Wamechukua mzukula mezani tatu komo. Simba ya kimataifa wenzetu timu ya mkoa. Kwani kabumbu amechomeka, Yanga ameshinda kuchomoa. Watapiga. Rudi kule Shomi, rudi kule.
Marathon of course, watu wamejitokeza ni wengi sana huku, na umeweza kuona kile ambacho kinafanyika, bonge moja la show ambalo amelipiga Dulla Makabila, na mimi nikaona isiwe kesi sana, ngoja nimvutie waya. Muona bwana Dulla Makabila amekichafua pale bwana, akapiga bonge moja la show fupi tu, mablaza inakuwaje? Anakula. Bwana Dulla yuko anapiga zake msosi kwanza. Sasa tumsikilizie mwana wetu, tupige kidogo Dulla. Tuongee sio bwana. Bwana Dulla, ongera kwanza bwana.
Shukrani sana. Subiri. Oya wewe. Unaweza kuongeza nyama kidogo?
Msosi muhimu mzee wangu au vipi? Msosi muhimu. Bwana ongera kwanza, tumeona bonge moja la show, of course ni fupi fupi tu. Mchakato ulikuwaje?
Nilipigwa simu kamba bwana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anakuja, inabidi uje kuperform. Nikasema sawa.
Ulivyoipiga umeipiga kimasiara masiara, lakini imekuwa show moja kali sana ujue mzee.
Hamna cha masiara, watu wananilipa na zao, wacha upuzi.
Yaani ile namna ambavyo umepiga, yani kama sio Dulla ambayo tunajua akipanda kwenye stage.
Masiara, ila nimefanya kitu ambacho nakiweza. Kwa hiyo ndo maisha yangu mimi muziki.
Hapa ndipo napoonesha uking wa Dulla Makabila.
Yeah. Show watu wameinuka, meza kuu yote imefurahi, Mheshimiwa Rais, oya, ni noma sana.
Yaani show fupi fulani hivi afu muziki ukakata mzee wangu.
Ah, wewe acha tu.
Watu ukakata?
Hii Simba na Yanga ndio tumefanya muziki usiku, mimi najua.
Sure. Kwa tumeona show mzee umepiga ile watu tumizuka inapanda alafu goma mzee pale kazima.
Of course ndio imetokea ndio hivyo, lakini nashukuru Mungu show inaendelea.
Umekimbia lakini leo.
Nimekimbia. Nimekimbia nikabadili ndio nimekuja hapa.
Kilomita ngapi mzee wangu?
Ah, kilomita sikumbuki babangu. Mimi niko napata.
Ah, Dulla bwana Dulla.
Kuna mrembo ndio alikuwa ananifanya ni nikimbie.
Ah, mpya au?
Yeah. Amna, washikaji zangu tu. Mimi sina mbona amefika mbali kakangu.
Tuambizane, mama amesema kuna mrembo, sasa umesema mrembo maybe ni mpya mzee wangu akakuleta huko ukimbie.
Amna. Huko mimi kuna washikaji zangu tu kwenye kukimbia na nini. Kama huyu hapa mshikaji wangu sana. Eh, bibie.
Sikuwa bwana Dulla anasema mshikaji wake. Ah, nakukataa mzee. Eh bwana, leo warembo hapo wengi sana huko mzee wangu. Kwa Dulla tuseme kuna mtoto kakuita unakuja kukipiga show na kukiwasha kwenye kukimbia.
Hamna bana, nimekuja kufanya kazi yangu. Yeah.
Umeionaje lakini CRDB Marathon ya mwaka huu jinsi ilivyokuwa, mwamko wa watu na vile ambao umeitika kwenye show yako?
Familia yangu kwanza. Ni familia yangu kuanzia mkurugenzi Bwana Abduli, Madam Tuli. Na hapa nilipo sinaona. Mbona hapa nilipo babangu?
Baba, hatari kabisa kabisa.
Hapa. Mimi ni familia, mimi CRDB, siko hapa kimchongo. Siko hapa kiujanja ujanja, ni familia kabisa. Angalia nguo nilizovaa. Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu.
Hakuna noma sana. Bwana, tupo tunapiga story na Dulla Makabila of course. Umeona show yake hapa, nitakuwekea show ione pia jinsi ambavyo amepiga, amekichafua sana. Yuko anapata msosi hapa.
Mayele bibi, Mayele asema ta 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 ta. Asema ta ta ta. Wazee wa Yanga. Shika. Nasemaje? Nasemaje? Wanangu wa Simba washanuna au sio? Wanangu wa Simba mpo hapa? Tusiogope kisa meza kuu. Tuweke juu kwa niaba ya Msimbazi. Weka msondo shomishoa. Basi shika viti vyo, weka viti vyo, weka viti vyo, weka wanangu wa Simba lete viti vyo, weka viti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.